Kumfanyia Bwana shangwe kama inavyosema Zaburi ya 66 aya ya kwanza. Tuje malangoni kwa Bwana kumshukuru, kumsifu, kuimba utukufu wake ulio mkuu na mwingi, usiku na mchana pasipo kukoma. Aha. Fanyieni shangwe,
Fanyieni shangwe mataifa,
msifuni mfalme wa utukufu,
msifuni mfalme wa utukufu.
anastahili sifa Yesu
Astahili sifa, astahili sifa na utukufu.
na utukufu mwingi. Wewe uliye tasa na uimbe,
Wewe uliye tasa na uimbe,
Bwana amekukumbuka usiku wa leo.
maana umekuzwa uzao wako.
Aha.
Astahili sifa, astahili sifa na utukufu.
Na utukufu mwingi. Ongeza sauti yako tena kwa Bwana. Fanyieni shangwe mfalme wenu,
Fanyieni shangwe mataifa,
sifuni mfalme wa utukufu,
msifuni mfalme wa utukufu.
huyu Yesu wetu
Astahili sifa, astahili sifa na utukufu.
na utukufu. Wewe unateseka na magonjwa, unateseka na shida za kila namna, Bwana amekukumbuka tena usiku wa leo.
Wewe uliye tasa na uimbe, maana umekuzwa uzao wako.
Yesu anastahili sifa,
Astahili sifa, astahili sifa na utukufu.
anastahili sifa Yesu. Kwa mara ya mwisho, fanyieni shangwe Bwana,
Fanyieni shangwe mataifa,
sifuni mfalme wa utukufu
msifuni mfalme wa utukufu. Astahili sifa, astahili sifa na utukufu.
na utukufu mwingi. Wewe uliye tasa, mwenye shida za kila namna, uliopo hapa,
Wewe uliye tasa na uimbe,
piga sauti yako kwa imani, Bwana amekukumbuka.
maana umekuzwa uzao wako.
Aha,
Astahili sifa, astahili sifa na utukufu.
anastahili sifa Yesu. Umetenda mengi ya kushangaza, pokea sifa Yesu, ninakutukuza. Hakuna wa kutenda yale utendayo, pokea sifa Yesu, ninakutukuza. Umetenda mengi ya kushangaza, pokea sifa Yesu, ninakutukuza. Hakuna wa kutenda yale utendayo, pokea sifa Yesu,